Hey, hello viewers, my people. Hey, tumeamua leo tujaribu kuchimba tuangalie kwamba viazi vyetu vimefikia wapi. Nakwambia vimepasua. Unasikia bwana? Vimepasua. Tukajua bado, kumbe viazi bwana tayari. Kwa hiyo hapo umechimba vingine umeacha?
Wapi?
Tutachimba vingine baadaye na jembe?
Eh.
Tutavikuta.
Eh. Ah, hapo hamna kitu. Mizizi bado mingi sana.
Kweli eh?
Mm.
Kwa hiyo bado itaendelea kuzaa maana yake.
Bado vinaendelea.
Bwana, unaona bwana viazi hivi hapa tumepata hivi bwana. Kwa tunajaribu tuone ifikie basi hiyo mizizi. Sema tuangalie kwanza hapa chini pana nini jamani? Kuna kitu kweli? Hatujawahi kuchimba, ndio hivi tulikuwa tunataka tucheki kama vipo, alafu tushughulikie. Jamani, Mungu ni mwema. Unaona vitu hivi? He, tunaendelea. Lakini si upite kwenye mpaka unakaa juu ya tuta tena.
Nee.
Ha.
Kwani vinaharibika?
Ha.
Mbona haviharibiki?
He. Jamani, jamani, tunachimba chimba kidogo, tumeona tujaribu. Vingine bado makesi. Kwa mfano hiyo mizizi ifukie hiyo. Ifukie hiyo. Vingine bado. Yaani tulikuwa tunataka tuone tu kama vimefikia hatua gani. Tunamshukuru Mungu, mambo si mabaya. Mambo si mabaya. Naniona eh? Niko shamba, niko Palivala. Niko shamba, niko Palivala. See my outfit today. Umeniona eh? Umeniona? Wewe huku mahindi mabichi yamekomaa tunakulaje? Huku ndizi zimekomaa tunakulaje? Huku viazi. So
Yaani wewe tu
kila kona, kila kona.
hapo maisha yanaenda.
Mungu ni mwema sana. Nampenda sana Mungu. Nampenda sana Yesu wa Galilaya. Nikwambie kitu, unapochimba using'oe hivi mzizi kama vile. Unachimba tu pembeni, unaangalia kiazi, unakitoa kiazi, mzizi unauacha hapo ndani. Unaendelea kufanya kazi yake. Hapa na wasiwasi mingine yatasinyaa hapa, yatanyauka hapa.
Yote yatatoka.
Kweli?
Mm. Kwa sababu mimi nimechimba kwenye mashina.
Nakwambia Mungu asaidie tu. Tulikuwa tunajaribu jamani, tulikuwa tuna test mitambo. Na mitambo ndo kama hivi inaonyesha viazi. Umeona viazi hivi? Wewe, hivi naenda kuviosha vizuri. Na viweka kwenye oven na vichoma. Breakfast. Unaona bwana? Unaona bwana? Unaona mzee? Ionekane? Unaona bwana? Ila mizizi imejua, yani viazi vimejua kuzaa. Yani vimetambaa balaa.
Hapo vimeshikana kweli.
Vimetambaa, vimesukana vyenyewe kwa vyenyewe hatari. Si mchezo. Si mchezo. Si mchezo. Si mchezo. Si mchezo. Na mahindi haya unaona? Sasa nyinyi Kadala Team mkuje mkule mahindi mabichi haya. Mkuje mkate na ndizi. Hey, na kamwembe kangu haka. Nini? Inatosha makesi.
Vinatosha.
Ndio kuangalia kingine. Mungu nataka nione kinachoendelea tu humu ndani. Kuna mtu alikuja hapa.
Kinachoendelea humu ndani umeshakiona.
Kuna mtu alikuja hapa. Chimba chimba tu hapo mwisho mwisho. Kuna mtu alikuja hapa akaona viazi vyangu akaniambia hivi, mimi mwenzako sikuwepo, nilikuwa kuuguza, kwa hiyo mwaka huu sijalima, naomba nipate tu mbegu nikapande kule. Nikamwambia sasa saizi nikupe mbegu utapanda wapi? Na mvua zimesha katika. Ah, mzee wangu amelima kule bondeni bondeni, ataenda kupanda kule. Ni utakuwa tu unakatia humu, ananionyesha sasa. Nikamwambia ah, usiguse na mkono, usiguse na mkono. Akawa anasema hivi, ona.
Hivi vimetambaa mpaka kule nje kule. Anasema unakata humo hivi vilivyotoka nje hivi unakata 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 unakata, unanikusanyia unanipa.
Na vyenyewe vinavyo.
Akaondoka. Nikamwambia usijali, nitakupa.
Utatia.
Atakuja mume wangu hapa kuchukua. Nikamwambia haya. Sijakaa sawa, ametoka tu hata nusu saa haijafika.
Mume wake kaja.
Mume wake huyo na roba na kisu. Mihe.
Wesani.
Nikamwambia roba na kisu cha nini? Nimekuja kukata mbegu. Umekuja kukata mbegu wapi? Unaingia shamba la nani ukate mbegu? Nani kasema unakuja kukata wewe? Mbegu nitakata mimi mwenyewe. Na nitakata nikipata nafasi. Na siwezi kukuruhusu wewe uingie ukate shambani mwangu mbegu. Mimi mwenyewe mazao yake sijala. Alafu nikuingize wewe ukakate. Ili uhamishe viazi vyangu au? Nikamwambia wala we nenda tu nyumbani na roba lako na kisu chako. Mimi nikishaandaa nitakuita. Nilimrudisha Mama Kesi. Nilimrudisha nikamwambia wewe ulikolalia wewe mimi ndo nimeamkia. Yaani wewe Mama Kesi hebu fikiria, ona huko. Katika hali kama hivi viazi hivi hata kula sijala bado.
Unaweza kutoa mbegu.
Eti nianze kukatia mbegu. Huyu si anataka kunihamishia viazi vyangu huyu.
Hajitambui.
Alafu nije hapa nichimbe hamna kitu. Nikamwambia wewe tulia tu nyumbani kwako. Mimi nikipata nafasi nitaandaa mbegu, nitakwambia mbegu tayari njoo chukua.
Kuletea.
Wewe saizi acha tu kisu chako hicho rudi nacho. Kaja na mkisu mkubwa.
Ule kukatia.
Nikamwambia mliko lala nyinyi na mimi ndo nimeamka huko huko.
Unakutosha siku ya leo.
Vinanitosha sana hivi.
Wanao wenyewe hawapo.
Wanangu wenyewe wameenda shule. Vinanitosha sana hivi.
Ndio.
Basi nikamgomea. Nikaenda kule chini kwenye migomba kule. Kule si nilikuwa nimehifadhi mbegu zangu. Nikaokoteza okoteza kule. Siku ya tatu nikamuita. Njoo uchukue. Akaja. Akaingia. Akasema mbona hujakatia katia humu? Ulitakiwa ukatie katia. Nikamwambia ulitaka mbegu?
Abeba na mwenye shamba.
Ah, mimi nabebaje? Wewe kwa nini kuja na mfuko?
Basi tena tukabeba.
Unataka nibebe kwenye nguo?
Tukachukua mfuko basi.
Elisha! Tuletee mfuko hapo, fanya haraka.
Si yuko mbali.
Yuko ndani pale. Naona Mama Kesi. Nikamwambia wewe ulikolala mimi ndo nimeamka. Akasema sasa mbegu si hizi hapo ungekatia katia.
Unaona?
Nikamwambia usiguse. Nimeshakupa mbegu, si ndio ulitaka mbegu?
Ndio.
Hizo hapo nenda kapande.
Ndio.
Hii hapa usiguse, hapa usiguse kabisa. Ni mwiko kutoa mbegu shambani na haujavuna.
Umeshapanda hiyo. Uisani?
Unayempa huyu unamjua.
Vinamu.
Anabeba vyote. Vitastawi hivi viazi, vitastawi hivi.
Utaambuliaga mboga.
Unaambulia mizizi.
Sasa kama hivi cheki. Simeshapunguza 2,000 karibuni.
Nilimgomea.
Ukienda Kidodi kule 2,000.
Akaondoka. Nafikiri alivyoenda huko kwa mume wake, kwa mke wake alimwambia kwamba hey, yule mwanamke yuko vizuri.
Tena anapanga sijui vitatu. Ana mapenzi.
Hatujafanikiwa.
Unaona?
Nilimgomea nikamwambia hamna. Hamna, siwezi kukatia hapa. Kwenye kukatia huko nayo nimekataa. Elisha, you are a man, fanya haraka basi. Ndio hivyo. Hivi tumewapa chakula broiler?
Eh.
Okay.
Nimewapa bwana. Sasa mimi kwa shida.
Huu mfuko sio wa unga huu.
Sina bibi nje kwani
Ulikuwa pale kwenye mfuko wa pumba pale kibarazani kwetu,
mifuko ya unga mbona ukienda kununua unga unapata tena mfuko
Wapi?
kwenye kibaraza chetu pale kwenye mifuko ambayo.
mwingine. Ukienda kununua unga unapata mfuko mwingine.
Mimi siendi kununua unga, mimi nina mahindi.
Sasa unachukua tena mfuko mwingine.
Hey. Nenda kaweke nani, kafute ile sufuria chini kule na kitambaa. Alafu ngoja nije mwenyewe. Mimi leo natamani maharage jamani, Mungu wa Israeli. Naenda kupika kwenye rice cooker, kwenye pressure cooker mimi. Naenda kupika kwenye pressure cooker kwenye umeme maharage yake ya Mungu tena. Natamani maharage vibaya mno. Mwasha freezer.
Eh.
Wanasemaga maharage kwenye umeme yanachemka.
Jamani ndio hivyo siri hivyo. Usitoe mbegu yako shambani kama hujavuna.
Unaona?
Vuna, fikisha nyumbani, mtu aje achukue mbegu nyumbani. Kama unamuuzia, kama unampa.
Unaona?
Lakini mtu asikudanganye eti ngoja nichume hii mbegu kidogo, we anakuhamishia kila kitu.
Inakuwa balaa.
Toa jeuri sana watu. Sisi tushakuwa wakubwa saa hizi, sio watoto tena kutudanganya danganya. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe. Niko na Mama Kesi. Mama Kesi, ujambo?
Yay.
Sasa salimia watu wangu.
Haya. Jamani, habarini za kwa kwenu? Si tunachimba viazi, tunakula na chai endi mtindi. Nawapenda, karibuni Kilombero.
Tunakupenda pia.